Kwa jina naitwa Mwajuma Mzee Shabani, natokea Makadara. Nimefika hapa kwa ajili ya matibabu. Nimesikia habari kuna madaktari wanafika, na mimi nikajileta kwenye ngozi. Nashukuru nimetibiwa vizuri na nimepata dawa. Nawashukuru sana kwa huduma zao. Mimi nimemleta mtoto anasumbuliwa na ngozi, ana mapele mapele fulani hivi. Kwa hiyo nimekuja, nashukuru nimepata dawa. Maneno yangu nawaambia waendelee kutusaidia, watoe huduma kama hizo, tunaposikia tunakuja.
Kwa jina naitwa Dr. Bai Abdul Rashid, ni mwajiriwa wa Wizara ya Afya katika hospitali ya Mnazi Mmoja kitengo cha upasuaji. Nashukuru leo tupo hapa skuli ya Kiembe Samaki ya primary kwa ajili ya kuwapima wananchi afya zao na kujijua afya zao, tukishirikiana na kitengo cha Royal Medical Dispensary ya Kiembe Samaki. Na tumekuja Kiembe Samaki kwa sababu kituo chetu hichi cha afya kinapatikana Kiembe Samaki, na kituo chetu cha Royal Medical Dispensary kimeanza mwaka 2019 Novemba, takriban saizi kina miaka miwili, na tunatoa huduma zetu kwa wananchi masaa 24. Kituo chetu kipo Kiembe Samaki na huduma zetu zinapatikana masaa 24 kwa siku zote, na tunatoa huduma za madaktari bingwa vile vile mbalimbali wanakuja katika siku na appointment tofauti, wakiwemo madaktari bingwa wa ngozi, madaktari bingwa wa mambo ya kike yani gynecologist, madaktari physician, madaktari wa meno, madaktari wa koo yani ENT. Wote wanakuja katika kitengo chetu kwa huduma zote zinapatikana. Kutokana na ushawishi mkubwa wa eneo letu la Kiembe Samaki, tukaona tuweke hii bonanza au tuweke hii check up kwa ajili ya wananchi wote kutokana na yale mahitaji ya wananchi. Kwa kweli wagonjwa wapo wengi na mahitaji yako mengi ya wagonjwa, ndio tukaona tuwasogezee karibu katika kituo hichi, katika hii skuli ya Kiembe Samaki hapa, ili wote waweze kupata huduma zetu manake. Kwa hiyo kama leo tumepata wagonjwa wengi ambao wa matatizo ya macho, na kwa kweli sisi katika kituo chetu bado hatujana huduma macho, lakini imekuwa ni chachu kwetu kuweza kulifikiria kuweka pia huduma ya macho pale, kwa sababu tayari tumeona kwamba mahitaji ya madaktari wa macho yanahitajika. Kwa hiyo ni moja katika challenge tulioipata hapa, lakini kwetu ni ufunguo wa hicho kitengo cha macho katika kituo chetu. Kwa hiyo tutajipanga vizuri na kuwekea wananchi huduma ya macho kuweza kuipata kwa karibu. Lakini tumepata wagonjwa pia wa ngozi wapo wengi, matatizo ya mashikio na meno vile vile wapo wengi. Kwa hiyo hii ni kama kwetu sisi ni kupata evaluation au kupata kujua hasa ile idadi ambayo ya maradhi ambayo yanapatikana kwa wingi na vipi wananchi tunaweza kuwasaidia kwa karibu zaidi. Program leo naweza kusema ndo tumeifungua rasmi kuanza, lakini ni kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Tutakiweka katika kila baada ya miezi 6 kwa hesabu sasa hivi, kwa plani za sasa hivi kila baada ya miezi 6 tutakuwa tunafanya hii program. Kwa hiyo tumefanya hii mwishoni wa Novemba, inshallah tukijaliwa mwakani kwenye kipindi cha Mei na June pia tutafanya nyingine na mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tunafanya kwa mwaka mara mbili kuweza kufanya mass screening ya wagonjwa katika eneo hili la Kiembe Samaki, ikijumuisha Chukwani, Buyu, Fumba. Nafikiri katika maeneo yote niliyoyataja ni kituo ambacho pekee yake sasa hivi kinafanya kazi masaa 24 na katika huduma hizo hapo zilizozitaja ambazo zinapatikana. Katika kituo chetu ni wote ni watu ambao wanatokea katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tukikuta matatizo ambayo tunashindwa kuwasaidia wananchi hapa, tunawaandikia referral letter au tunawahamishia hospitali ya rufaa kwa ajili ya matibabu zaidi. Na tumepata wagonjwa namna kama hiyo, wanakuja wagonjwa ambao wanashindwa kupata huduma katika kituo chetu, lakini tunawaunganisha na hospitali kuu ya rufaa kwa kwenda kupata matibabu zaidi. Kinga ni bora kuliko tiba. Nachowaomba wananchi wanapopata fursa kama hii wajitokeze kwa wingi, ambayo kikawaida mtu anatakiwa kila baada ya miezi 6 aangalie afya yake, kwa sababu kila maradhi ni process, manake ni mfumo. Kwa hiyo hakuna maradhi yanakuja moja kwa moja, lakini kwa kuwa utamaduni wetu tuliojengeka hatuna tabia za kujicheki, ndo tunashtukizia yale maradhi tayari na kuwashafika katika chronic stage au hali ya mwisho kabisa ya maradhi. Kwa hiyo kama tutakuwa na hii taratibu au hizi tamaduni za kucheki afya zetu, nafikiri tunao uwezo mkubwa wa kujikinga na madhara zaidi yale maradhi kuliko ya tukiwahi mapema kwa kujicheki. Kwa hiyo na washauri wananchi wajitokeze wakipata fursa kama hii, ikiwa tumefanya sisi au wametokeza watu wengine wafanya bonanza kwa ajili ya afya check up. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitokeza kupima afya zao ili kuweza kujikinga na maradhi yasijakawa katika hali ya advance zaidi.
Kwa jina naitwa Fatma Rashid Juma, ni diwani wa wadi ya Chukwani.
Tukiwa tumo ndani ya jimbo letu, jimbo la Kiembe Samaki. Kwanza tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa kupata hii fursa, kwa sababu najua kuna wenzetu lakini fursa bado hawajaipata. Kwa hiyo sasa sisi tunajivunia hii fursa. Kama ulivyoniona mimi nimejitokeza mimi, watoto wangu nimewachukua kwa sababu naona hii ni fursa, kwa sababu tayari imekuja kwetu na sisi tunabidi tuipokee fursa na kuitendea haki. Kama mimi mwenyewe ningekaa nyuma ningesema tayari, lakini nilipoona nimeshawijisha wenzangu, kwa sababu watu wa Chukwani hapa wapo ni wengi sana Chukwani, na tumeshawishisha watu kama wajitokeze. Kwa msaada mkubwa ni kwanza ni mashirikiano baina yetu sisi na Royal. Tufanye mashirikiano hichi kitu kifanikishe, kwa sababu tayari tumeamsha watu, tumewapakia, tumewaleta, na sisi tukani na mtu wa mwanzo kwa ulikuwa unaniona. Nimeingia moto, nimepata vipimo, ni mtu wa mwanzo. Kwa hiyo tunashawijisha ili swala liwe la kuendelea. Na kama umeona mwenyewe daktari alivyozungumza, na kila miezi 6 itakuwa swala linafanyika, mimi nimeona kitu kizuri sana, cha busara sana. Kwa hiyo itabidi sasa tujitokezeni ili tupate kupima afya, tujue afya zetu. Mimi nimetoka zangu huko najua nilikuwa niko mzima, lakini baada ya kufika hapa nimepata na tatizo hili na tatizo hili. Kama ningekaa nyumbani nisingeweza kujua tatizo langu. Kwa wadau wa afya wengine waige hili swala, ili sio la Royal tu, kuna vituo vingi sana, kuna famasi nyingi sana, waige hili swala na wao katika majimbo, katika sehemu nyingine, iwe nao wanafanya na wananchi wanafaidika katika hii afya jamii iliyokuwepo.
Naitwa Hafidh Ali Ramadhan, diwani wa wadi ya Mbweni. Nimekaa na uongozi wa Royal Pharmacy kuona wananchi wetu tunaweza kuwasaidia vipi, ikiwa ni wao ni miongoni mwa kutimiza miaka miwili, wakaona ni vyema tukaeni pamoja tuweze kuwasaidia wananchi wetu kwa pamoja na kusaidiana mambo mbalimbali ambayo yatawasaidia wananchi wetu. Mimi kwanza ninatoa shukrani zangu za dhati kwa wana Royal Clinic kwa kuona pia kuna umuhimu wa kuwapima afya zetu, kwa sababu kwa sasa hivi kumekuwa kunajitokeza magonjwa mbalimbali ambayo yanaathiri taifa letu. Sasa kwa vile wao wameona hili jambo ni muhimu, na sisi kama uongozi wa jimbo tukaona tushirikiane nao pamoja kuwapa taarifa watu na kusaidiana mambo mbalimbali ili kuweza kulifanikisha jambo hili kwa ufanisi zaidi.